Naam kabisa, hii ni Sanga Media Tanzania au Sanga Media TZ, na mbele ya kamera hapa tupo na mwanachama na shabiki wa Simba Mnandi Jeyala. Mnandi, naona sura imefura, vipi ndugu yangu?
Binafsi shughuli ilitaka kuanza vizuri, ilitokea rafsha baada ya kuonekana vitu haviendi vizuri, lakini mwisho shughuli imeisha vibaya.
Kwa nini imesha vibaya?
Shughuli imeisha, utamu bado hujafika mahali pake, mtu kaenda kakata waya, yaani kazima umeme katikati ya shughuli
Wanataka kusema bwawa limeingia ruba ghafla.
ghafla tu, na alijua kwamba akirudisha kijiti kwa wanachama maanake hakuna hata kimoja kitakachoidhinishwa, na ndio maana akaamua kulizimia juu kwa juu. Sasa hii ni athari kwake yeye, mpaka hapa katuzilisha mbele ya wanachama, katuita, lakini katuzilisha kwamba yeye sio kiongozi mbele ya wanachama wote. Kwa hiyo kutoka hapa asisubiri kumulikwa kidole tu, achie koti letu ofisini akaangalie maisha na familia yake, basi hatumhitaji tena Simba.
Kwa nini unasema hivyo Mnandi Jeyala?
Hawezi kumaliza mkutano kitoto hivi. Mkutano huu una protocol. Sawa, mbona kwenye mapato na matumizi hoja zimezungumzwa? Kwa nini kwenye mkutano huu hoja zisizungumzwe? Kwa nini zisijadiliwe? Na hii ndio ilikuwa ajenda mama, ajenda kubwa kuliko ajenda zote. Kwa sababu ajenda nyingine katika ibara ya 22 kwenye katiba, maana kusomewa mapato na matumizi, uendeshaji wa klabu msimu unaofuata, ndio vitu vya kawaida. Lakini vote vijiti vilikuja, watu walichangia hoja, lakini alivyoona moto kule umewaka, ndio maana kaona hii ajenda mama, nikisema nirudishe kijiti kwa wanachama, maana hapa hapatotosha. Sasa kama wao BMT wametoa maelekezo yarudi kwetu wanachama, sisi tuje tuyaidhinishe na tupitishe. Leo tumepitisha hapa. Kilichosomwa hapa mtu katumia zaidi ya dakika 20. Je, kimepitishwa? Anakuja anamaliza mkutano kiuni. Dua inasoma, tunajiuliza inasomaje dua bila taarifa? Tukubaliane kwamba tunaelekea mwisho wa mkutano wetu, tumalize tena kwa dua kama tulivyoanza kwa dua. Lakini anasoma dua watu wanaenda toilet. Emeliela anawaambia watu wasimame wanyoshe viungo, kumbe tutuambia tusimame tuondoke. Hii maana yake nini? Sisi tunaendesha mikutano kwenye matawi, hatujawahi kuendesha kiuni hivi. Leo katuzilishia kwamba Mangungu atochukua Simba hapa hapa. Hata leo wanasema magoli, mmoja wapo ni huyu kwamba Simba ikifungwa yeye anacheka. Sababu mechi zote anakuwa wa kwanza kuondoka uwanjani. Kwa nini wewe wa kwanza kuondoka uwanjani? Kiongozi uko peke yako, si mko wengi? Maana yeye anatuzilishia kwamba atoshi kubaki ndani ya klabu ya Simba, atuachie klabu yetu akaangalie maisha mengine. Sisi Simba imetoka mbali, yeye kaikuta Simba na sisi tumeikuta Simba na ataiacha Simba. Kwa hiyo naamini hapa asisubiri sisi kusubiri msimu uchaguzi. Hapa hapa tukutoka mkutano wa leo mbele ya wanachama wote kutoka mikoa mbalimbali, atuachie Simba yetu akaangalie maisha yake basi. Ndio kilichobaki, hakuna kitu kingine.
Mwenyekiti wenu anataka kusema kamaliza mkutano leo kienyeji.
Kiuni. Mara bora kienyeji ni kiuni. Watu hawajui wanaenda kuzungumza nini hapa. Kwa nini mapato na matumizi watu wamejadili? Kwenye katiba, maboresho ya katiba watu wasijadili. Hii maana yake nini? Huu ni uhuni. Hata wajumbe wenzake waliokuwa hapa wameona kwamba leo Simba imezalilishwa. Sawa? Simba imefanyaje? Imezalilishwa. Unamwalika naibu waziri anakuja hapa, anatoa vipengele vilivyonyooka na vile ndio vilivyombana, ndio vilivyomsababisha amalize juu kwa juu. Naibu waziri kanyooka. Wana Simba ndio wenye mamlaka kupitisha jambo lolote, sio mimi na wala sio wizara. Sawa? Na ndio maana hapa kaona nikipeleka kijiti ili jambo hapa alitokwenda salama.